Moja ya swali ambalo watu wanajiuliza sana, imekuwaje Waisraeli wameikimbia Gaza? Yani imekuwaje, yani ghafla ghafla tu watu mara papo wametoa vifaru vyao, wametoa vifaa vyao vya kivita au vya kijeshi na wanajeshi wao kuwaondoa katika eneo la Gaza. Alafu sababu kuu ambayo naizungumzia wanasema kwamba ni swala la kiuchumi, waweze kucontrol uchumi wao kwanza, kwa sababu wale watu ambao katika eneo la vita watahitaji kula na vitu vingine viendelee. Kwa hiyo ndio maana wamepunguza watu, wamewatoa watu Gaza na kuwaleta katika eneo la Israel. Ishu kubwa iko hivi, na hii imetokea baada tu ya kumuua kiongozi mkubwa kabisa wa nchi ya Irani. Sasa Irani kilichofanyika ni kwamba kikundi cha Hezbollah, sio Ebola ambao unaifikia unaijua wewe, sio Ebola, Hezbollah. Sasa kiongozi wa huko alishaanza kuishambulia Israel katika upande wao ule ambao wao wapo katika upande wa Irani, yani kwenye mipaka yote ya boda ya Irani na Israel kule, jamaa walishaanza kukiwasha vya kutosha. Sasa huo muwasho baada ya kutokea kipigo cha kutosha, wakaona hapana, tutaanza kupigana na Gaza, wakati huo huo tunaendelea kupigana na Irani, kitu ambacho kingewaletea wakati mgumu. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi ukiangalia wanatamani kuyazungumza kwamba bwana, inatakia vita iishe, wakae chini waelewane, lakini katika kuelewana kwao basi lazima eneo la Gaza liwe chini ya usalama wa Myahudi, yani Israeli, kitu ambacho na mwenyewe Myahudi huyu Mpalestina au Mfilisti amegoma kabisa kabisa na hataki kuelewa. Sasa hilo ndo jibu kubwa kwamba hawa jamaa walichokia wamekianzisha kitendo cha kumua kiongozi wao, jamaa wakaona hapana. Hezbollah kiongozi wao mwingine akasema haiwezekani, hawa jamaa watatuona sisi maboya. Wakarudisha mashambulizi kwa Israeli na wamewachapa kweli kweli katika maeneo ya boda ya Israeli. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho kwamba hawa jamaa wakaona haiwezekani. Wakati huo huo sasa, na ukiangalia kinachoendelea mpaka sasa hivi Israeli iko busy sana na Marekani kukaa vikao, kufanya nini, vitu vingi sana vinafanyika. Nikukumbushe kwamba waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken ameshaingia huko Mashariki ya Kati, huku kukiwa na juhudi kubwa za kidiplomasia, yani kwamba yeye anaenda kujifanya kutengeneza juhudi za kidiplomasia kwamba bwana, hii vita iishe basi isiendelee. Lakini ukweli ni kwamba anacho kingine ambacho amekiendelea kwamba ufikishaji wa misaada ya kibinadamu huko ukanda wa Gaza iliyokumbwa na vita, kukiwa na mashinikizo la kimataifa kwa Israel kupunguza vifo vya raia wa Palestina. Lakini haya yote yanafanyika chini ya kapeti kwamba hawa jamaa bado hawaelewi na hataki kabisa hizo habari kwamba sisi tunaonewa na Myahudi alafu tukae kimya, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo haya yote yametokea baada ya kuonekana yule kiongozi wao wa huko Irani alivyouawa, wakasema sasa wanachokoza kitu ambacho hakichokozeki. Jiangalie vizuri, hebu angalia vizuri. Gaza, wakati huo Israel ipigane na Gaza au Palestina, lakini kwa pamoja waendelee kupigana na Muirani. Irani na yenyewe na vifaa vya kutosha. Nikukumbushe kwamba hapo nyuma kidogo walipokea vifaa kutoka Urusi, walinunua vifaa vya kivita, ndege zisizo na rubani kutoka Urusi na zikafika wakazipokea. Sasa baada ya kuzipokea, na ndo haya mashambulizi ambayo yanaonekana mpaka sasa hivi yanatumika huko Israeli. Kwa hiyo Myahudi kachanganyikiwa, anashindwa aelekee wapi, afanye nini, aingie ingieje, yani arudi Gaza au aendelee kupambana na Irani katika kikundi hilo la Hezbollah. Wakati huo huo nikukumbushe kwamba inasemekana sasa hivi kwamba eti kiongozi wa Gaza au kundi la Hamas ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Salah al-Aruri ameuawa katika mji wa Beiruti. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni kwamba sasa wanaona kabisa sasa hapa tumechokoza moto, hapa kinachofuata ni milipuko ya kutosha katika maeneo ya Israeli. Mtazamaji, vita haijawahi kuwa nzuri. Vita isikie hivi hivi kama hivi tunavyosikia kwamba Irani kuna vita, Gaza kuna vita, Israeli kuna vita, Urusi kuna vita, Ukraine kuna vita, yani Iraki kumetokea vitu gani? Hizi ziwe story tu kuzisikia hivi hivi, ila isikukute katika eneo lako, yani katika nchi yako ikaanza mapigano na nchi nyingine au vita kabila fulani na kabila fulani. Moto wake jamani sio wa kitoto. Kwa hiyo hata hivi tunavyozungumzia hizi habari, kuchambua hizi habari, ni kwamba kinachotokea ni kwamba tunapata maumivu, lakini hatuwezi, kwa sababu viongozi waliopo katika hizo nchi hawataki kutengeneza, kuepusha vifo juu ya raia wao. Wao ndo wana maamuzi ya kumaliza vita, yani hakuna mtu mwingine, hakuna taifa la lolote ambalo linaweza likasema likaingilia kati kumaliza vita inayoendelea kati ya Israeli na Gaza, Wakati huo huo tayari Israel imeshajiingiza kwenye vita nyingine pamoja na Irani. Hakuna wanaoweza kumaliza vita zaidi ya viongozi wao wenyewe. Kwa hiyo kama kuna kiongozi ambaye anaweza akafanya akajiona yeye mjinga, amalize tu hiyo vita alafu raia wake waendelee kupona na miundombinu isiendelee kuharibika kama jinsi inavyotokea sasa hivi, basi hiyo ni kwa wao wenyewe. Lakini hakuna atakayetokea, sijui Marekani, sijui Mfaransa, sijui Mtaliano au Mbritish au sijui Mjerumani, hakuna anayeweza kuamua hizo vita zinazoendelea mpaka sasa hivi katika hizo nchi zaidi ya wao wenyewe viongozi waliopo katika hizo nchi. Ni ngumu sana kwamba mtu mwingine aje aseme afanye hivi alafu na ukakubali. Kuna Umoja wa Mataifa upo, lakini hauwezi kufanya chochote kwa sababu kinachoendelea kuna mmoja anamuonea mwenzie na mwenzie hataki kuonewa. Kwa hiyo hapo sasa nipiga nikupige, vuta nikuvute. Kwa hiyo huu mvutano unaoendelea ni kwa sababu tu ya viongozi ambao wapo madarakani katika hizo nchi au katika hizo pande zote mbili ambazo zinavutana. Na vita ni kupigana, sio kupigwa. Na ndio maana ukisikia mara Gaza imeshapigwa, wakati huo baada ya muda mfupi utasikia Israel na yenyewe imeshapigwa. Na hii yani ni mwendo tu wa kurushiana makombora, kurushiana mawe, kurushiana vitu vyote vinavyofanyika ni kwa sababu tu sauti imetoka huko juu, viongozi fulani ameamua yeye tuendelee, basi bwana nenda pale. Na mbaya zaidi ni kwamba jeshi usiulize, ukiambiwa fanya hiki ni kufanya, yani wewe ni utekelezaji tu, kiongozi wa juu kashasema. Na hicho ndo kinachofanyika moja kwa moja mpaka sasa hivi katika hizo nchi mbili au tatu au nne, tano, sita zinazoendelea kupigana. Ndugu yangu, nimetaja nchi nyingi sana, maana kuna Irani, kuna Israel, kuna Palestina, kuna Ukraine, kuna Urusi, lakini bado tunasikia kwamba kuna Syria na wenyewe wanaendelea kujiandaa na vita kwa sababu wanaona kabisa kinachoendelea ni uhuni wa hali ya juu. Mtazamaji, Israeli ina haha sasa hivi, na ndio maana baadhi ya wananchi wa Israel wanaandamana, hawataki kumuona Netanyahu anaendelea kubaki madarakani. Wanasema kwamba ili vita iishe, basi anatakiwa Netanyahu, Benjamin Netanyahu aondoke, ang'atuke, alafu aingie mwingine, alafu ndo akae wamalizane. Na nikukumbushe kwamba katika mawaziri ambao amekaa sana kwa muda mrefu basi ni huyu waziri Benjamin Netanyahu. Ni wa kitambo sana huyu kiongozi katika hiyo eneo la Israel au katika nchi ya Israel. Kwa hiyo amekaa kwa muda mrefu, na ndio maana pengine wananchi hawataki kuendelea kusikia habari zake, ni kwa sababu wanaona kuna vitu vinavyoendelea vinaendelea kuitafuna Israel, na haya yote ni kwa sababu tu ya viongozi wanaonufaika baadhi ya vitu wanaovitaka wanavipata, kama ni pesa zinaingia kupitia misaada ambayo wanaipata. Marekani anamwaga fedha na ndo waziri mkuu, kwa hiyo lazima ipite, chochote kinachopita kipitie kwake. Hapo ndo penye shida. Kwa kama ni fedha zinapitia kwake, sijui vitu gani vinapitia kwake, na haya yote ndio maana hawamtaki kabisa kabisa Benjamin Netanyahu aendelee kubaki madarakani. Tuambie hapo chini kwamba hiki kinachoendelea ina maana nchi kadhaa zinaanza kuungana kupigana na Israel. Ni nini matokeo yake? Ndo kuendelea kupukutishwa taratibu kwa Israel au ni vitu gani? Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.